Na mtafaruku nyumbani kwako. Kuna mtafaruku nyumbani kwako. Ni kweli sio kweli? Kuna kutoelewana. Roho wa Mungu ananiambia, sitaki kuelezaga mchawi ni nani, ila ananiambia hiyo kazi inaisha na kwa jirani patalipuka. Kwa jina la Yesu Kristo, mapepo yote yanayotumwa kuharibu nyumba yako ninayaapisha yafe kuanzia sasa. Yafe, yafe. Chini ya tumbo lako kuna maumivu makali, na nasikia kuna kitu kinaniambia baba, baba, baba ni nini? Baba yako.
Babangu anakuwa na yaani watoto hawaelewani.
Ha?
Ndugu zangu hawaelewani.
Kuna kitu kiko kwa baba yako ambacho kinasambaratisha familia. Baba.
Baba alikuwa na watoto wawili, mamangu alifariki, tukawa hatuelewani mtumishi.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, naunganisha familia yenu, nang'oa aina ya mapepo ya majini mahaba yako chini ya tumbo lako. Hey! Yafe. 1, 2, 3. Piga kelele. Ufe. Piga kelele. Ufe. Ufe. Hallelujah. Kuna mtu, ndio, kuna mtu amepotea kwenye familia, na kuna mtu anamtafuta baba yake, na baba yake ni kama anamkana. Kuna mtu anamtafuta baba na baba ni kama anamkana. Kora raba shakarosa. Kuna mtu anamtafuta baba. Baba yako ni mtu ana uwezo, ana uwezo sana, lakini amekukana.
Ndio mtumishi.
Amekukana.
Mtumishi.
Amekukana.
Ndio.
Sikiliza, kama kuna mtu, ndio sauti ya Mungu inanizungumza. Kuna mtu amebeba picha. Kuna mtu amebeba picha ya mtu ambaye anamkana. Anamkana. Kuna roho ya mashindano ndani. Simama. Kuna mtu amekukana mahali mmefika. Kuna mtu yuko upande huu na huku. Ya, ndio. Hayo ni mashambulizi. Hicho ni kitu ambacho kimekutesa. Kuna mtu amepotea kwenye familia. Kuna mtu amepotea kwenye familia, mazingira ya kutatanisha. Kuna mtu uliambiwa aliwahi kupotea kwenye familia yenu, ili uelewe sasa. Aliwahi kupotea na hajaonekana mpaka sasa. Naongea na wewe. Hilo jambo lilianzia hapo. Jambo lako la vurugu lilianzia hapo. Kuna mtu watu wanazungumza alikufa mazingira ya kutatanisha. Niwasaidie sasa. Kuna mtu alikufa mazingira ya kutatanisha. Wanasema sio kweli alikufa. Simama. Simama tukague, simama tukague. Kama ni kweli simama tukague. Kuna mtu mazingira yamempa wakati mgumu sana. Kwa nini? Kuna mambo yanazungumzwa kwenye familia. Kuna mtu maneno yanamsumbua kwenye familia. Liko jambo nataka kulichimbua. Liko jambo nalichimbua ndani. Kuna mtu familia inateseka, ndoa inayumba Na ni watu wakubwa wameingilia ndoa. Kwa mfano baba mkwe, mama mkwe, ndugu wa jamaa. Simama. Hiyo roho shetani anawatumia kwa sababu ni watu wa karibu. Nataka nimalize hiyo kesi. Kuna mahali unapita na unahisi uko mkono wa mtu, uko mkono wa mtu, uko mkono wa mtu. Orabashandaraboshapa. Angalia, unajua umekaa kwenye kiti haujui, kuna nguvu inakutesa. Hii ni kwa sababu kuna kafara ilifanyika. Kuna kafara ilifanyika na haujui. Weka mikono yako juu. Sema kafara iliyotolewa miaka hiyo, kuanzia sasa jambo hilo silitaki. Sema fire. Pa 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 ramashandara rikayanda barabo shapa yakarabo shapa pa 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 rabo shakara. Angalia, kuna uchawi umetupwa kwenye nyumba yako. Nyumba inachanganyikiwa, nyumba inachanganyikiwa, watoto hawaolewi. Nashika miguu, nashika miguu yako, nashika miguu yako. Huwezi, huwezi, huwezi kukimbia. Hey, come on, come on. Nguvu za giza zilizoko kule kwenye makaburi, natibua makaburi, natibua makaburi yenu, natibua makaburi yenu, natibua, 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 natibua. Come on, come on. Kuraba shakarosa rababa yandabo irababa sayanda. Moto, Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, misukule yote iliyozuiliwa, naongea na wewe, misukule yote iliyozuiliwa, misukule yote iliyozuiliwa kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu, kwa ajili ya kuharibu. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, misukule yote inayotumika, majina ya watoto wako yanayotumika kwenda makaburini, ninaongea na wewe, ninaongea na wewe. Majina ya watoto wako yaliyopelekwa makaburini ili wasifanikiwe, ili wasifanikiwe, ili wasifanikiwe. Majina ya wanaume yaliyotekwa, majina ya wanaume wote waliotekwa, majina ya watoto. Ninaenda makaburi ya kwenu, ninaenda makaburi ya hao wachawi, ninaenda makaburi ya hao wachawi, ninakwenda, ninakwenda, ninachukua watoto wako, ninakamata watoto wako. Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nazungumza roho zote za pombe, roho zote za uharibifu, roho zote za uharibifu, roho zote za uharibifu, roho zote za uharibifu, uharibifu, uharibifu. Sema family spirit, sema kwa nguvu, sema roho inayotembea kwenye familia yetu, roho ya malipizi leo inalipwa. Sema, mwambie shetani, mimi sio wa kukamatwa na wewe, mimi sio mtoto wako. Hata kama mimi ni mtoto wa baba huyo, hata kama mimi ni mtoto wa mama yule, huwezi kunilipiza. Hujamwambia achia watoto wangu, haujamwambia, haujamwambia. Sema fire, achia kazi zao, achia uchumi wao, achia biashara zao, achia elimu, achia fahamu zao. Sema fire, sema fire, sema fire. Pa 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 pa. Ninakwenda kwenu, ninakwenda kwenu. Malkia, nashika miguu, nashika miguu, nashika miguu yako, nashika miguu yako. Huwezi kukimbia, huwezi kukimbia, huwezi kukimbia, hutaweza, hutaweza. Nashika matumbo yote, matumbo yote ambayo hayazai, matumbo yote ambayo yamekamatwa. Hey! Mirija ya uzazi, kila mzigo, Kila mzigo, sema kila mzigo niliyokuwa nimeubeba, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Sema mzigo wa mafarakano, mzigo wa madeni. Sema moja, sema nataka kulipiwa. Haujasema nataka maisha yangu yawe mazuri. Sema shetani, achia wazazi wangu wamtumikie Mungu. Achia watoto, achia fahamu zao, achia pesa zangu. Sema achia nafasi yangu kazini. Sema walioshika nafasi, sema achia. Hujasema, hujasema. Sema walioshika ndoa yangu. Sema waliochukua nafasi yangu sokoni. Sema achia. Hey, haujasema. Sema achia magari yangu ya usafiri, achia cheo changu. Sema achia heshima. Sema achia heshima yangu. Sema moto. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Kuna mtu akiingia ndani ya nyumba yake moto unawaka. Roho wa Mungu ananiambia ninatuma moto wa gesi ndani ya nyumba yako. Ninatuma moto wa gesi ndani ya nyumba yako. Sema hapatoshi. Sema leo hapatoshi. Leo hapatoshi. Sema moto. Angalia, kuna watoto wakiingia kwenye mitihani wanaumwa. Roho wa Mungu ananiambia kuna kazi ilishafanyika ili mtoto wako asifaulu. Watoto wote waliofeli ninaita kuwapa maksi zao. Nawapa maksi zao, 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 nawapa maksi zao. Moto, moto. Roko shandarosa rikayanda bashakaba ria ria baba o tora tora radiso rababa yandabo rikandaraba usaba. Simama walioko mbele, chap chap. Walioko mbele, simama. Hey! Simama niangalie. Simama niangalie. Niangalie mimi. Niangalie mimi. Niangalie. Simama niangalie. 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 Nashika miguu. Come on. Mlete, mlete huyo. Hey! On the floor. On the floor. On the floor. Ufe. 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 Niangalie, maksi yako na kurudishia. Narudisha haki yako.
Unawasha moto! Unawasha moto!
Mwachie, mwachie. Okay. Piga.
In Jesus name. Naomba kidole cha pete. Nipe kidole cha pete. Kidole cha pete. Nipe mikono yako, mikono, mikono. Sogea na picha, sogea, sogea. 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 Shika kidole cha pete. Nipe hiyo picha, sogea hapa. Sogea, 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 sogea. Shika kitovu. Shika kitovu. Shika tu. Shika tu. Shika kidole cha pete. Kidole chako. Shika, shika, shika. Shika. Shika, narudisha amani. Narudisha upendo. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Narudisha utu wako. Be healed. Nipe mkono. Nipe mkono. Nipe mkono. Shika masikio yako hivi. Shika, funika. Funika tu. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mauti. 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 Mighty name of Jesus Christ. Korabashaka. Roho ya mauti iondoke kwako. Roho ya mauti na hasara kuanzia leo iondoke, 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 iondoke. Kuanzia leo hautachanganyikiwa. Kuna mahali unapita pagumu sana, mapepo yanakuonea, mapepo yanakuonea. Yafe, yafe kuanzia sasa. Heal, heal. Shika hapa, shika hapa, saidie. Ndio mama, cheo chako kinakuja. Mama, cheo chako kinakuja. Mama, cheo chako kinakuja. Mama, Mungu anatetea familia yako kuanzia sasa. Anarudi kwa kasi na haogopi. Kuna muunganiko, njoo, kuna muunganiko ambao ulipotea. Connection ilipotea. Roho wa Mungu anafanya kazi na shika zote double. Angalia nguvu ya Mungu inakuangukia. The mighty name of Jesus Christ. Be healed. Be healed. Be healed. Pona. Kuna kitu kiko ndani ya mguu wa kushoto. Kuna kitu kiko ndani kiwa kinakufa baridi. Baridi?
Unauma.
Ya, kuanzia amani. Unaparangana kuhusu amani hakuna. Bwana anakurejeshea na anakuweka kwenye nafasi. Mtoto wako yuko wapi? Mtoto ameelekea wapi? Hujawahi kuolewa? Hujawahi? Roho wa Mungu ananiambia kwamba huna utulivu kwenye maisha yako. Hakuna utulivu. Na kuanzia sasa Mungu anakurejeshea ndoa na anakuvalisha taji. Angalia ninavyoshuka hivi utasikia moto unakushukia.
Heal. Healed. Iondoke hiyo hali. Ife. Ife. Shika kidole cha pete hii. Naamuru uolewe. Naamuru upate mume kuanzia sasa. Unafanya kazi ya kubadilishwa, unabadilishwa, unabadilishwa. Kila mara unabadilishwa. Roho wa Mungu ananiambia sasa umefika wakati wako wa kutulia. Fua ndoto zako. Hey! Hey, Jesus name. Kararaba shakaros. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Koraba shakarosa. Name of Jesus Christ. Kazi unapata. Simama, kazi unapata. Bwana anakurudishia ndoa yako. Simama. Bwana anakwenda kukuheshimisha. Kazi unapata, yuko wapi? Mama, magonjwa yanaondoka. Magonjwa yanaondoka, magonjwa yanaondoka. Hey! Magonjwa yanaondoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Be healed. Be healed. Be healed in Jesus. Shika hapa. Yeah. Kuna jambo ambalo linakuja lipya ndani ya maisha yako. Jambo lipya. Jambo lipya linakuja. Kuna mahali unapita mpaka unashangaa. Na wewe ni mdogo. Bwana anakuvusha. Ndoa inakuwa mpya. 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 Kubadilishia maisha. Kuanzia leo. Hayo mapepo yafe. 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 Hiyo hali unayoipitia kuanzia sasa ni mwisho. Kuna hali unaipitia. Kuna hali inakuumiza. Maumivu ya moyo. Maumivu ya moyo. Bwana anakurejeshea. Bwana anakurejeshea kilichopotea katika jina la Yesu. Mungu anafanya kurudisha upya mali zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kuanzia sasa wale watu wote waliokudhulumu wameanza kuja, waliokudhulumu, waliotumia nguvu kuchukua mali yako, waliotumia nguvu kuchukua mali yako imeanza kurudi. Ndani ya siku 3 kuna jambo litafanyika kubwa sana. Hell! Hell! Neema imetangazwa nyumbani kwenu leo kupitia wewe. Bwana anaenda kufanya mabadiliko nyumbani. Hell! Hii mikono hii, hii mikono hii, hii mikono. Neema imetangazwa. Neema imetangazwa. Hey, Jesus name.
Imetangazwa kwako. Neema ya siku 3 imetangazwa kwako. Ule mzigo uliokuwa umeubeba sasa unaisha. Ule mzigo ndio huu unaisha. Neema imetangazwa kwako. Ule mzigo ulioubeba mpaka unalia sasa umefika mwisho. Katika jina la Yesu Kristo. Anakupenda, anataka kukubadilisha, anakubadilishia kazi. Be healed. Na kupeleka viwango ambavyo hujawahi kuona. Hujawahi kuviona hivyo viwango. Huo mzigo ninauchukua ndani yako. Huo mzigo ninauchukua. Huo mzigo ninauchukua. Huo mzigo ninauchukua. Nauchukua huo mzigo. Nachukua huo mzigo. Ninachukua huo mzigo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nabeba huo mzigo ambao umeparangana nao miaka, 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 miaka. Nautoa. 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 Hey! Mighty name of Jesus Christ.